Hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap our hand to Jesus. Kwenye chuo cha kiroho. Kwa nini? Kwenye chuo cha kiroho ili umalize ni lazima ukubali kupitia yote ambayo yamekusudiwa kwenye maisha yako. Sasa lazima, hakuna chuo unachoweza kumaliza bila kupitia trial, trouble, confusion, praise the Lord, kukataliwa, backbite. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Hakuna. Unapojiunga na chuo cha kiroho ni lazima upitishwe kwanza. Ni lazima ukutane na test. Kuna test na mitihani, two things different. Kuna nini? Jaribio na mtihani ni vitu viwili nini tofauti. Test is like a trial, yani kama vile uko vizuri, uko vizuri, kwa sababu mbele kuna nini? Kuna mtihani. Praise God. Kwa zile test ndogo ndogo utakuta labda huyu anakuchukia tu from nowhere, zile test ndogo ndogo. Praise God, hallelujah. Praise God. Lakini iko nini? Mitihani wapi? Mbele yako. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Master Jesus. Hauwezi kukua kiroho wala hauwezi kufika mahali ambapo unastahili kuwepo. Hauwezi kumaliza chuo cha kiroho kama haujakubali kupitia yote ambayo unapaswa kupitia. Ukitambua kwamba nimejiunga katika wokovu na hichi ndio chuo cha kiroho. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ambayo ni spiritual university. Kama nimejiunga lazima nimalize. Utamaliza. Sio rahisi kugraduate. Ndio maana watu baada ya kujiunga na chuo wanapokuwa wanamaliza wanafanya nini? Sherehe. Praise God, hallelujah. Praise. Hii ni system ya kimbingu. System ya nini? Ya kimbingu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Utakapoyashinda yote utavikwa nini? Taji. Kwa nini kuvikwa taji? Maana yake anafahamu kwamba Bwana anafahamu kwamba taji lako lipo, lakini lazima umalize. Umalize nini? Masomo yako. Praise God, hallelujah. Lazima nini? Umalize. Kwa be ready kwenye kila aina ya challenge unaopitia, kuwa tayari kuipitia. Usiwe tayari ku give up. Praise God, hallelujah. Kwa sababu chuo chochote ili uweze kuvikwa taji lazima ufanye nini? Eh? Ufanye nini? Ufaulu nini? Kwa kumbe ili uvikwe taji ni lazima ufanye vizuri. Kwa hiyo unaweza kuwa yule Christian au ni mtumishi wa Mungu, ukaenda ukaenda ukaenda, lakini ukamaliza vibaya. Umaliza chuo ukamaliza nini? Vibaya. You are going to hell. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kumaliza vibaya ni kwamba unafahamu kabisa kwamba dhambi ni mbaya. Katika utumishi wako ukafanya dhambi. Praise God, hallelujah. Kufanya udhini, kazini, kufanya hivi na hivi. Praise God, hallelujah. Pale unatolewa CV ya kufanya nini? Ya kutokufanya nini? Vizuri. Praise God, hallelujah. Kwa kumbe ili uvikwe taji kwenye chuo chochote kile pale, ni lazima ufanye nini? Ufaulu mitihani. Sasa wengi tunaokoka hatutaki kufaulu nini? Mitihani. Hatutaki kufanya kupita nini mitihani. Hatutaki kufanya mitihani, kuishinda mitihani au kufanya vizuri mitihani. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Hakuna chuo kigumu kikuu kama cha kiroho. Kwa sababu yule ambaye unamzania kabisa kama is a good person, the end of the day anaweza kuwa ni mtu mbaya kwenye maisha yako kuliko unavyodhani. And you ask yourself kwamba hata huyu Huo ni mtihani unapaswa kushinda.